Na tunatokaje hapa? Na kwa nini tusitafuti njia zingine? Kwa nini tung'ang'anie kwenye njia moja? Kwa nini propaganda inaongezeka kwenye njia moja? Kwa nini mashindikizo kwenye njia, mashindikizo kwenye njia? Tuna kila sababu ya kuwa huru kiafya. Tuna kila sababu ya kuwa huru kiuchumi. Tuna kila sababu kutumia maarifa yetu vyema pasipo kumkera mtu, na kuhakikisha unatumia maarifa yako vizuri kulijenga taifa lako kuliko kulibomoa taifa lako. Utumike vyema kulisaidia taifa lako, usitumike vibaya kuliharibu taifa lako. Tumia mawazo yako mazuri kujenga msingi wako imara, ili atakayekuja akute umetengeneza msingi imara, akushukuru kwa jambo ulilolianza vizuri, ili naye amalizie vizuri. Kama hukufanya hivyo, ndio yale yanayosemwa, unarithi laana, unarithi umaskini, unarithi ujinga, ambao unapoteza mwelekeo wa taifa lako na kufanya taifa lako kuwa lina desturi, lina utamaduni, lina mila ya kuombaomba na kukopakopa. Maana yake mlishindwa kutumia maarifa yenu vizuri kutengeneza mustakabali mzuri wa taifa lako. Una wajibu kwenye taifa lako kufanya vyema ili anayekufuata aone njia nzuri uliyoifanya. Ndiyo maana nasema una kila sababu ya kulijenga taifa lako kwa kutumia maarifa yako kulisaidia taifa lako, kwa maana ya kufanya vizuri ukiwa nyumbani kwako, ukiwa kwenye jamii yako, hatimaye yale unayoyafanya moja kwa moja yanakwenda ndani ya taifa lako. Lakini ukifanya vibaya katika nyumba yako, katika jamii yako, hata huko mbele kwenye taifa lako utafanya vibaya tu, na haistahiki kuwa ni miongoni mwa kuharibu chako na kuharibu cha taifa lako. Haitopendeza na ileti picha nzuri. Tuna kila sababu ya kujiuliza wapi tulitoka, wapi tulipo, wapi tunaelekea. Ni jambo bora muhimu tunatakiwa kulizingatia kwa umakini zaidi. Yanayonifanya niyaseme haya ni kwa sababu moja tu, 4A9. Ni lazima tuyaseme haya kwa sababu 4A9 inakuja kuimarisha mfumo wa kinga. Kinga zinavyoimarika, maana yake unaimarisha mwili wako. Mwili wako unapoimarika, maana yake unapata kazi, unapata uimara wa kufanya kazi kwa ufanisi, kwa umakini. Maradhi, ujinga. Hawa maadui Mwalimu Nyerere na wenzake waliosaidiana kuleta uhuru katika taifa hili, alikuwa anajitahidi kupambana na haya. Ni wajibu wetu kujiuliza, harakati zetu, jitihada zetu zimefikia wapi kwenye kupambana na maadui hawa watatu? Jitihada zako ni zipi kati ya maadui hawa watatu? T.R.Msigwa jitihada zake ni kuleta 4A9 kwa niaba ya kuimarisha afya ya ndugu zake wa Tanzania na wasiokuwa wa Tanzania, kwa sababu afya inamfanya mtu kuwa madhubuti na kuweza kufanya kazi. Kama afya sio madhubuti, vipi unaweza kufanya kazi? Huwezi kufanya kazi vizuri kwa sababu afya yako ni mgogoro. Utafanya kazi vizuri zaidi kwa sababu afya yako iko imara. Swala la kupata kazi ni lingine, swala la kukosa kazi ni lingine, lakini swala la kuwa imara ni muhimu zaidi. Na hapa ndipo alipo T.R.Msigwa na ndipo ilipo 4A9, na ndio haya unayoyaona kwenye YouTube. Ukitembelea YouTube, ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, utaona harakati za watu wakizungumza na wakifurahi namna gani afya zao zinaimarika. Kama leo vipimo viwili nilivyovipandisha, mtu katoka mbali kuja kutafuta ufumbuzi na anafurahia maisha yake kutokana na kuondokana na mstari mmoja na kubaki mmoja akiendelea vizuri. Kama una mistari miwili, tuna hakika tunaweza tukauondoa mmoja na ukabaki mmoja na maisha mengine yakaendelea. Hakuna kinachoshindikana, kila kitu kina.